Yes, it's another beautiful day. Mambo vipi ladies and gentlemen? Again kwenye Lokoma TV. Mimi naitwa Skala Mlaki na ni kawaida yangu kuletea exclusive interviews kali na watu mashuhuri hapa nchini Tanzania. Na leo nipo na moja kati ya wasanii wakali hapa nchini Tanzania, lakini for now anashikilia vyeo vingi. Utapata kuja kuvijua wewe mtazamaji wa Lokoma TV hapa hapa. Kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Behind the camera yuko Wiz Nadi, kwa pamoja ndo tumekufanikishia mchongo huu hapa. Niko na Shifta hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa sana, niambie Mnyamwezi.
Kama kaa.
Umepoa?
Yeah, niko fresh kama ninavyokuona ulivyopoa.
Ah, kidogo tu, niambie mwana.
Yeah. Ni moja kati ya watu ambao nimewajua wakiwa wanashikilia kofia ya usanii tangu huko mwanzo. Na ni moja kati ya watu ambao wamejitafuta sana, lakini huko before walikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanakufananisha na Kanumba. Nataka kujua kwamba ile ilibadilisha career yako kwa namna gani baada ya jamaa yupo, lakini pia hivi sasa hivi hayupo.
Ah, ukimzungumzia Kanumba kwanza ni nasema ni icon wa filamu Tanzania ambaye alishafanya vizuri mpaka muda wake ulivyoisha na akaifanikisha industry ya movie kufika sehemu fulani. Kwa upande mmoja au mwingine ni vyema kwa mwanadamu yoyote kufeel proud kufananishwa na mtu ambaye anafanya vizuri. Kipindi hicho watu kwa jamaa hivi you just feel proud kwa sababu ni mtu ambaye amefanya vizuri na amefikisha sehemu fulani, lakini mimi siwezi kuwa Kanumba na Kanumba hawezi kuwa mimi, kwa sababu kila mtu ana kiatu chake na uwezo wake ambao anaufanya. Kwa hiyo kusema ilibadilisha nini kupitia katika career yangu mimi, haikubadilisha chochote. Kikubwa mimi nilipambana kwa juhudi zangu kwa upande wangu na mimi kuweza kufikia hapa nilipo leo. Yeah.
Ya, wakati naanza opening hapa nilisema ni mtu ambaye unabeba kofia nyingi. Mimi nakutambua kama mtangazaji, lakini ni moja kati ya watu ambao wana hype hivi sasa. Ni vitu ambavyo ilikuwa katika hali ya kujitafuta na unavyoona katika safari yako ya huko ambapo unaelekea au hapa ulipofika, ni kwamba umejipata, umetulia sasa katika sehemu ambayo unahitaji.
Mimi kiukweli natakiwa nifanye vitu vingi sana. Cha kwanza ambacho natakiwa kufahamu, mimi na talent tofauti zaidi ya 10, lakini talent ambazo ziko presentable ni talent tatu tu: kuigiza, kuhype, kuigiza, kuhype na kuwa na miongoni mwa, niseme nini kingine ambacho nakifanya, niko naigiza na hype.
Mtangazaji hivi wewe unafanya kipindi
No, yeah, utangazaji, yeah, sure. Nimeshatangaza reggae nikiwa niko Kenya, hapa pia nishatangaza nikiwa niko EFM. For my side ime be blessed kwa upande wangu na watu wameweza kutambua vile ambavyo niko navyo mimi. Lakini mimi ni mtaalamu, naweza nikafanya vitu zaidi ya 10.
kama vipi ambavyo sisi vitu vingi vimebaki saba mzee?
Naweza kuimba, nachora, amenielewa.
Acha basi.
Mimi ni mwalimu, nafundisha kabisa.
Wa kufundisha kabisa. Somo gani?
Mimi nafundisha hesabu. Mimi kwenye hesabu ni hatari. Mimi nina namba bro ambazo huwezi kuziona kwa mtu mwingine na kugonga namba. Ndio maana maisha yangu mengi mimi naishi kwa namba kwa sababu najua mahesabu. Hata sasa hivi unataka kuniuliza swali gani, nitakwambia nataka kuniuliza swali gani. Kwa sababu ya namba.
Hebu nipe. Nataka kuuliza, hebu niambie, nataka kuuliza swali gani?
Hizo ni namba sasa. Kama unataka kuniuliza swali gani, najua unataka kuuliza swali gani. Lakini mimi naweza nikakuuliza hiyo swali. Wewe fani yako ni utangazaji au?
Yeah.
Ndio maana unanioji.
Ndio maana.
Sawa, tuendelee.
Okay, sawa. Vipaji vimebaki, umenitajia mwalimu, umenitajia mwandishi wa habari, lakini umenitajia kuhype na kuchora pia na kuimba.
Naweza kuimba vile vile. Kwa sababu kuimba ni upangiliaji wa maneno na sauti.
So ni kwa sababu unashinda na hawa watu wa aina hiyo mara kwa mara.
Mimi na marafiki wengi, na marafiki kupitia Bongo Movie, na marafiki kupitia Bongo Flava, na marafiki kupitia wana mitindo, wachoraji. Mimi marafiki zangu wengi ni watu wa art. Kwa hiyo watu wengi huwa naishi nao na kujifunza. Mimi siwezi kuwa na rafiki ambaye sifaidiki chochote ndani yake.
Okay.
You understand? Yeah. So for my side, rafiki yangu yoyote lazima awe na faida kwangu.
Speaking of that, nitakukumbusha story moja. Shifta, mara ya kwanza naonana na wewe tulikuwa tunashoot video fulani hivi na Ensa Havoc ilikuwa. Na kipindi hicho upo na Baddest. Hajatoka, upo na Baddest na Mchapi na wengine ambao tulikuwa tunafanya project ile. Mdogo janja, janja sana. Na ndio maana uliamua kumkumbatia Baddest mpaka hapa ambapo tunamuona Baddest ambaye yuko hivi sasa.
Kikweli Baddest ni ndugu yangu, tunatoka sehemu moja wote. Ukimzungumzia Abiensa, Abi ni director by professional. Amesha direct video nyingi sana za muziki wa Bongo Flava, gospel music, film, kashafanya hivyo vitu vyote. So Kwa upande tuna talent pia kama Baddest, tuliamini ana uwezo mkubwa sana wa kuimba.
Ulikuwa unamuona hapa ambapo alipo hivi sasa?
Yeah, nilikuwa namuona. Unajua Baddest before kuwa msanii alikuwa ni DJ. Alikuwa anachapa sana ngoma Kyela huko nyumbani. Waya waya, yani yeye akizima mziki hakuna mtu mwingine anaweza kupiga disco zaidi yake, kwa sababu hiyo mashine anaweza kuitumia peke yake. Na kuna story moja nitakuchekesha, kuna siku akazima mziki bwana. Alizima mziki na kwa nini umezima mziki? Kwa sababu tu fulani ambazo siwezi kuzisema, lakini akazima mziki na mziki kuendelea mpaka alipokuja kubembelezwa baadaye ndo akaendelea kupiga disco na maisha mengine yakaendelea. Yeah.
Watu wake wa karibu sasa hivi wanalalamika kwamba Baddest anakusikiliza wewe tu Shifta na pamoja na Champion Boy. Hata inasemekana kwamba hata wale watu labda ambao labda wanahitaji ukaribu naye, wewe unakuwa kikwazo kwa namna moja ama nyingine. Hii ina ukweli gani?
Sio kweli. Baddest ana uhuru wa kufanya chochote na mtu yoyote, na kikubwa hakuna mipaka ambayo yote ambayo tumewekeana, ni swala tu la ufanyaji kazi basi, kusaidiana kupush na mambo mengine kuweza kwenda, na yeye ana maamuzi yake kama mwanadamu. Kwa hiyo mimi siwezi kumwambia wewe usifanye hivi, usimsogelee huyo, yani uongo. Ukiwa msanii lazima uweze kuingiliana na kila mtu. Kwa hiyo kwa upande wake tuliache hilo kama lilivyo, tuendelee na vitu vingine.
Kwa historia yako ambayo nishai nifuatilia kidogo wakati nakuja hapa nilikuwa naangalia baadhi ya interview zako. Hauna historia nzuri ya mahusiano na hii mpaka umeamua kushare katika baadhi ya interview, that means ni kitu ambacho kishai kukupain sana katika maisha yako. Nataka kujua ile story ambayo ilikutokea, ambayo ilikutesa kipindi ambacho huna kitu, imemtengeneza Shifta wa namna gani?
Juzi kulikuwa kuna tuzo Arusha, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nimeshiriki kama nominees, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri sikuweza kushinda. Lakini naamini next time always tunaweza tukashinda. Wakati zinatajwa tuzo pale nilikuwa nimekaa kwenye kiti natetemeka, niko hivi. Nawaza nasema, kwa sababu unajua mimi siendi kwenye mashindano nikiamini kwamba mimi sio mshindi. Naenda kwenye mashindano nikiamini mimi nashinda. Na nilikuwa na 100% kwa sababu mimi najua watu wananipenda na wanapenda kile ambacho nakifanya. Yamkini kama zingefuatwa kura kama tulivyoweza kukubaliana, mimi watu wangu walikuwa walali. Walikuwa wanakunguta kura na ombi kubwa sana kupitia TFF Tanzania Film Festival wajaribu kuliangalia hili. Unajua tunapojaribu kuandaa tuzo nyingine, tujaribu kuweza kuona kura zinapatikana vipi na vipi kweli. Je, wanaopiga kura, kura zinawafikia? Ushanielewa? Mwisho wa siku je, na categories zinavyopangwa washindi ndio hao husika. Kwa hiyo kwa upande wangu nilikuwa na pressure sana siku ile na niliamini kwamba nitashinda, lakini sikushinda. Nimerudi da nikiwa na mawazo sana, lakini nikasema next time, sababu naamini mimi nafanya vizuri na naamini Watanzania wamenipokea, next time nitashinda tuzo.
Okay.
Yeah.
Nikuuliza swali lakini
Swali gani?
nataka kujua kulingana na story yako ambayo ushai kushare hata kwenye baadhi ya interviews ya mahusiano, imemtengeneza Shifta wa namna gani wa hivi sasa?
Mimi nadhani tuendelee, tuna maswali mengine.
Okay, no comment.
Yeah, no comment, yeah, no comment, no comment kabisa.
Okay, sawa. Weka clear hivi leo inasemekana kwenye Huba ni moja kati ya tamthilia ambayo ulikuwa unafanya vizuri sana mule ndani, lakini kuna tetesi kwamba haukutoka vizuri. Hii ina ukweli gani Shifta kwenye Huba? Kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa unakiwasha kinoma noma, lakini ghafla inawezekana labda story ilitengenezwa utoke. Kuhusiana na kuachana nao vibaya, hii ina ukweli gani?
Huba mimi sijaachana nao vibaya. Na waheshimu wote, na mheshimu producer wake Aziz, director pia Aziz. Naamini katika hoja mwandishi anaona anayechora jengo la ghorofa anajua nataka nitengeneze floor ngapi. Zikifika floor 5 hamna haja ya kuendelea floor ya 6, si ndio? Kwa hiyo kwa upande wake aliamini kwamba Charlie ambaye ndo mimi ambaye nilicheza kwenye Huba, ikifika sehemu fulani atakuwa atampiga mwanamke kofi, ataenda kufungwa, atafungiwa kifungo cha maisha, atakuja kutambulika alikuwa ni chizi, atatolewa, atarudi hospitali, akitoka hospitali atarudi, akirudi tu au awe ameingizwa kwenye chupa ili wakina Roy na kina nani. Ndio story. Unajua story lazima ina mtiririko. Haina maana kama mtu ukitolewa kwenye story kwamba haujui au ni nini. Kuna wengine wanakufaga kabisa, wengine walitupwa kwenye maji nao walitoka vibaya. Na ni watu ambao bado tunaheshimiana nao, tunafanya kazi for the next project. Naamini Huba ni series kubwa sana kwa sasa hivi Tanzania na hakuna mtu ambaye anapinga hilo. And then mimi nawaheshimu sana na wamenipa priority nzuri, chance nzuri wamenipatia. For my side, I have to say thank you Aziz, thank you Huba series, all team, all artists, all casts. I really appreciate. Yeah.
Mtaani kuna minong'ono kuhusiana na hizi tuzo ambazo umeongelea hapa muda si mrefu, kwa sababu ni swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize.
Kwa namna fulani inaonyesha kama imepoteza mvuto hivi. Sijajua kwenye engo gani wewe upo katika hii field, unaweza labda ukazungumzia, labda unaweza ukaona kuna sehemu gani labda kinatakiwa kurekebishwa au kuna kitu gani ambacho kinatakiwa kiongezwe ili ikiwezekana ilete mvuto hata Afrika Mashariki kwa ujumla, kama sasa hivi Afrika Mashariki kwa Tanzania tunavyofanya vizuri, lakini ukikuja katika swala zima la filamu pia Tanzania tunafanya vizuri pia, lakini tunapokuja swala la tuzo kuna mvuto fulani kwa namna moja ama nyingine umekuwa umepotea. Hii inapelekea hata wengine ule moyo wa kusema kwamba nitashiriki mwaka huu unakuwa unawatoka. Kuna kitu gani unahisi kinazingua?
Unajua ukizungumzia award ni heshima, na anayepewa heshima ni yule anayetakiwa kuheshimiwa kweli kweli. Yani kupitia award ukipewa ile heshima respectful ambao unaipata inaweza kwenda kuwa reflected kwa watu wengi na vijana wengi ambao kesho utatamani kuwa nominated katika hizo tuzo. Mimi nilichokuwa napenda kuishauri cha kwanza, kwa experience yangu ndogo, cha kwanza kuwe kuna ukweli. Watu wengi wanaamini katika mashindano yote, hata mpira wa miguu una fitna una nini, hata kwenye matuzo kuna mafitna mengi tu, umeelewa? Kwa kuna ukweli. Unajua ukiwa kuna ukweli na kuwe kuna upangaji category vizuri, umeelewa? Kuna upcoming artist, na kama uliona ndio maana Diamond hata kwenye tuzo za muziki alijitoa. Aliona kwamba ni uongo, utaniambia mimi nikashindane sasa hivi na kina Jay Melody na kina nani na kina Marioo. Kwa heshima ambayo niko nayo mimi, kweli Marioo anaweza katoa kweli, katoa ngoma kali sana. Lakini brand ya how about my brand? Umeelewa eh? Maana akichukua Marioo msanii bora wa mwaka, Diamond Z akaona akastuka, akaona hapa. Kwa hiyo kuna washindanishi wakubwa kwa wakubwa. Vijana, unajua kuna na huo ndio ukweli. Huwezi kusema mimi ni mdogo naenda kushindana na mkubwa, utakufa. Na huo ndio utakufa kweli. Kwa hiyo sisi katika category, mimi nazungumza kwenye movies na kuna movies kweli, kuna movie kweli ikiingia katika category zote itachukua. Na huo ndio ukweli. Sasa unakuta sasa ili wa balance utataka utaingia uongo. Sasa ili kusio kuna uongo, movies zifanyike kubwa kweli na watu wafanye kazi kwa ukweli, na kwa kuna ukweli hata kwenye upigaji kura. Mwisho wa siku anayependwa anapendwa tu. Hauwezi kusingizia mtu anapendwa kumbe hapendwi. Kuna wengine wanakuwa hawajapigiwa kura lakini unakuta wanakuwa washindi. You understand? So for my side mimi naheshimu sana TFF Tanzania Film Festival. Wajipange vizuri, lakini pia washirikishe nchi za jirani East Africa ili kuwe kuna ushindani. Wailete Kenya, wailete Uganda, wailete Rwanda, walete Congo, walete Zambia, Malawi, yani walete kazi zao ambazo kweli Watanzania nao wakienda kwenye kushindana, kweli tunaenda kushindana. Ukiondoka na tuzo ya movie bora katika hizo movie, utakuwa kweli wewe umefanya kazi bora. You understand? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi iwe kuwe kuna ushindani, kuwe kuna uthamani, kuwe kuna thamani tuzo kweli, mtu ananyanyua tuzo. Sasa this is my, hii ni taifa bro, Tanzania. Wazungumzia Tanzania nzima, na Tanzania ni miongoni mwa nchi kubwa, Kiswahili ni lugha pendwa. Sasa inakuwa na tuzo ambazo kweli zinapoteza mvuto. Kuna baadhi ya wasanii wengi hawaendi. Huwezi kuniambia unaandaa tuzo hakuna mialiko ya wasanii wakubwa ambao wako Tanzania.
Watu muone wakina Singo, sio wakina Gabo, wote hawapo.
Wakina Gabo wote hawapo katika hizo tuzo, hawapo. Why? Na ni waasisi wazuri katika swala zima la filamu. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kukaa chini na kuweza kuangalia ni kipi ambacho kinatakiwa kwenda kufanyika. Kwa upande wangu mimi kitu kama hicho kinaniumiza sana, kwa sababu ninaamini watu wa filamu wanapendana sana, ila baadhi ya vitu vinawakatisha nguvu na tamaa. Sasa mpaka JB aliongea akasema kwamba kwenye hizi tuzo, naomba hii ndio iwe mara yangu ya mwisho kushiriki hizi tuzo, kwa sababu na pressure, alafu katika watu ambao wanapangwa nao hastahili kweli kupangwa na vijana.
Acha basi.
Atakufa kwa pressure kweli, kwa sababu JB is a legend ambaye amefanya vizuri sana. At the same time unazungumzia way back ago, umeelewa? Unamleta tena katika mashindano ya vijana wadogo ambao ndo wanakuja na wanafanya vizuri, akishindwa
Aibu.
Kuna muda inatakiwa apewe tuzo za heshima kama viongozi wetu, kama kaka zetu, ndo zitazidi kuweza kuwaheshimisha. Lakini mkiwaleta kwenye mashindano, kuna watu sasa hivi wanafanya vizuri sana, na wao ni miongoni mwa watu ambao wanatuongoza sisi kufanya vizuri sana. Kwa hiyo serikali inataka iangalie hivi na iwalindie heshima wasanii wetu ambao pia wameshatangulia mbele ya haki, tuzo za heshima kwa kina Mzee Majuto ambao wameshafanya vizuri sana. Unajua kuna kina Bikidu, yani watu wengi sana, unajua watu kama hawa sisi kwa upande wetu ndio watu ambao wataleta chachu nzuri. Nimependa msimu huu amempa Kanumba tuzo ya lifetime. Ni mtu ambaye amefanya makubwa sana kwenye hili soko la filamu Tanzania. Kwa hiyo kuna watu kama kina Ray Kigosi wamefanya vizuri sana, yani bila wao siamini kama sinema ingekuwa hapa leo. Wao ndo waliamua wakatoka, na sasa hivi kila mtu ni producer, msanii ni producer. Why? Azam wanatoa platform kubwa sana kwa wasanii wa Tanzania, wanajulikana na vizazi vipya vinazaliwa kupitia Azam sinema zetu. You understand? Naheshimu platform zote. DSTV wanatoa platform nzuri, watu wanaajiriwa, kuna matamthilia makubwa huko wanafanya vizuri tu.
Jua Kali, Uba Series, ukienda Kenya huko kuna Sanura, kuna nini. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama wasanii, ili tuzo zirudisha heshima, lazima moja kwa moja tuwe na sababu ya kukubali viongozi na watu. Unajua tukiwekea mfumo mzuri wa kwamba watu wanapiga kura, tunaziona hizi ni kura, mimi na kura 20, wewe na kura 30, natakiwa nipambane kura zizidi. Hapo walijitahidi baadhi ya watu walifanya hivyo katika mashindano fulani hivi. Tulikuwa tunaona kabisa da, huyu mpaka sasa hivi anaongoza hivi, huyu mpaka sasa hivi anaongoza hivi, you understand bro? Kwa hiyo mimi nadhani ni hayo tu. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia tusitegemee Shifta msimu ujao tukamuona katika tuzo ya kishiriki
Mimi sijawahi kukata tamaa bro. Mimi nitashiriki tu tuzo mpaka yani nahakikisha mpaka nitachukua tuzo ya Tanzania. Kwa sababu tuzo za nchi nyingine ninazo. Tuzo ya Tanzania ndo sina.
za nchi kama ipi.
Nimechukua tuzo Kenya.
Sanue hiyo baba, tuzo ya nini?
Sasa mimi sinafanya kazi Kenya pia. Na shoot series Kenya pia. Supporting character nimechukua. You understand eh? And labda tu ni ufuatiliaji wako.
Ya ngu kubwa sana hii, ndio unanisanua leo.
Kwa hiyo kwa upande mwingine ambayo unaweza nikashauri zaidi, namshukuru director wangu wa Kenya Daudi Anguka, anafanya vizuri sana na ameweza kuniamini na kuweza kufanya vitu vikubwa. Naomba sana Watanzania wa support filamu Tanzania kwa sababu filamu sasa hivi ni biashara. Mzazi ambaye unaona kwamba filamu ni uhuni, msaishe mwanao na kuona filamu ni sehemu ya kazi. Na wasanii wenzangu na washauri kuwaambia kwamba tufanyeni kazi, tusiape maneno nafasi, makundi nafasi. Makundi yamekuwa ni mengi kuliko kazi. Mwenzio akichaguliwa sio kwamba hakustahili, alistahili, ndio maana amechaguliwa na ndio riziki yake. Kwa hiyo tumsupport na tutie nguvu, upendo, mshikamano, naamini tutafika mbali sana. Yeah.
Hivi kuna labda wanaojiuliza asili yako hasa ni nini, ni wapi Shifta?
Mimi ni mtu wa Mbeya.
Mtu anaweza akahisi labda ni Msomali, hii imekaaje?
Yeah, mimi babangu ni ana asili ya Kisomali, ni Msomali actually. Mamangu mimi ni Mnyakyusa kabisa. Ushaelewa?
Kulia sana
Mimi nimekulia Mbeya sana, sio kidogo sana. Na Waisa wote wanamjua Shifta. Na watu mingi Mbeya anatokea Mbeya wanakataaga. Mbeya mabegani bro. Mbeya mabegani, nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya, nimesoma Mbeya, nimeondoka Mbeya, nimekuja Dar es Salaam, nimesoma Dar es Salaam, nimemaliza elimu yangu, nafanya mambo yangu utangazaji, nimemaliza utangazaji, nimekuwa msanii naigiza, nimeweza kuigiza na hype sasa hivi na ni hatari wewe bro, Tanzania nzima.
kabisa mzee, hatari sana.
Wewe uogopi hapo mzee?
Naona sasa hivi hata unatembelea na niliu sasa hivi.
So mimi muda mrefu mimi wakishua bro, mimi ni royal family. Usinigeze utakufa. Mimi royal family wewe, utakufa wewe na mambo ya magari haya. Wewe unajua kina Shifta. Mimi babangu ni hatari wewe. Anaendesha meli, mimi nishindwa kuendesha gari. Mimi babangu kama siendesha meli, anaendesha gari, anaendesha ndege, kaendesha. Umeelewa? Lori kaendesha. Kwa kama kaendesha hayo yote, kwa hiyo hivi vigari vidogo dogo hivi BMW vipo vimekaa.
Sasa yale maisha magumu yalitokana na nini mzee, wakati home wako vizuri?
Maisha magumu ya vipi? Mimi sija kupitia maisha magumu bro.
Hujawahi kupitia maisha magumu, lakini ni swali ambalo umelikwepa, lakini wakati unaelezea ilikuwa inaonekana kama Manzi alikufanyia hivyo kwa ajili ya lifestyle ya maisha haikuwa poa.
Hapana, sio kweli. Mimi nilizungumza hivyo.
Kaka, Manzi ana chati na Kibopa, anaenda kukutana na Kibopa, anakuja na
Hiyo sio mimi, sisi tuko twins. Sisi ni mapacha, mimi na pacha. Itakuwa pacha yangu ndo alikuwa na uje pacha yangu hujai kukutana naye. Ukutana naye unaweza kusema ndo mimi. Na muda sio mrefu atafika bana, mtamuona pacha yangu. Yamkini naweza nikawa sio mimi. Mimi siwezi, mimi bro, mimi sikufichi.
Wewe akishua.
Mimi royal family. Sema, hebu sema royal family. Hata wewe unavyoongea for the swag, elimu ni nyingi, Atomic Voice imekaa hapa.
Royal family.
Nakupa fact. Unajua kuna fact na fatua. Sasa mimi nakupa fact, sifatui. Nakupa fact ambazo ziko na natumia akili. Kwa sasa hivi Dar es Salaam nzima ukizungumzia, watu wakitaka kumpata Shifta watakumta Small Planet. As nyie mmekuja mmenikuta hapa. Na Small Planet ndo brand pekee tegemezi kwa sasa hivi Tanzania nzima kwenye masuala ya vibing and some stuff like that. Na yote ni kwa ajili ya Shifta, maskini ya Mungu.
Na hapo unasimama kama nani Smoke?
Mimi ni entertainment manager hapa, planner kama ilivyokuwa Small Planet. Yaani bro, sijui nisemaje. Yeah.
Sawa bwana. Tuongelee kosa moja tumalizie huko kwenye kosa moja sasa hivi tunakuona.
Kosa moja ni series sasa hivi kubwa Azam nzima wanaoitega. Hata Azam mwenyewe wananiambia Shifta, iko saa moja kwenye mambo ya mauzo ya na
Duma aliwapa onyo lakini.
hasa wewe Duma ni msanii. Bro, kuna msanii wa sanaa na msanii wa maendeleo. Kuna sanaa na usanii. Wasanii wengi hawana sanaa, wana usanii. Sijui unanielewa point yangu.
Hebu nipe elimu.
Yaani unajua usanii Wewe kuitwa msanii, unaweza kuwa msanii afu una sanaa. Sanaa ni kile ambacho kinatoka, unakitohoa kutoka ndani. Sasa watu wengine ni machuma chuma tu, uongo uongo, uigizaji mbovu, kupiga piga tu kelele bro. Sikufichi bro, mimi ndo msanii pendwa Tanzania kwa sasa hivi, na ndo msanii ambaye wananiogopa. Hakuna msanii nitakutana naye set.
Na ni msanii hali.
Bro, mi sio ghali sana, ila wasanii wote nikutana nao hivi wanaombaga dua. Mimi sikufichi, kuna mmoja alizimia set, ana shoot na mimi ananishangaa, siwezi kukutajia.
Nani?
Ana shoot na mimi, baada na yeye aigiza, ananishangaa ninavyoigiza, anaangalia the way natohoa maneno, swags, umeelewa eh? Na chill, nageuka na turn, naongea naye Mnyamwezi, na vimba na nuna, afu nakuuliza maswali, unabaki kusema da, huyu niga ataniua, ataniua, kazimia. Na hii akazimia.
Hajamaliza kazi mia.
Na kuna story ambayo mimi kiukweli mpaka leo katika maisha yangu imenigusa sana. Hii imenitokea wakati niko Zanzibar, kuna shabiki yangu nilikutana naye, mimi niko ng'ambo ya barabara, akaja yeye, umenielewa, akaniona Shifta. Hiyo ndio story ambayo mpaka leo inaniuma. Bahati mbaya gari ikampitia, akafa kweli. Yaani alikufa kwa ajili yangu.
Serious.
Serious. Iliniuma mpaka, yani mpaka leo inaniuma.
Wewe tatizo viusho vingi hapo unacheka.
Bro, kwa nini nikudanganye? Bro, mimi hiyo Zanzibar mtu alikufa kwa ajili yangu.
Zanzibar hiyo.
Sasa hizo ni historia ambazo zimetokea katika maisha yangu. Kwa hiyo kwa upande wangu sasa hivi nachoweza kusema wasanii ambao tuko katika rika moja, mimi naomba tu
Watafute cha kufanya.
ukisema tafuta cha kufanya hawana cha kufanya. Hichi ndio wanachokitegemea. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tukutane.
Au wakukwepe.
Unaona nikwepa kula nyama nyamaza bro, link kwenye bado dunia ikizunguka zunguka nayo. Kwa hiyo unakutana na mimi tunazungumza bro. Mimi hapa nilipo na sauti zaidi ya 9. Sauti pekee kwenye filamu inayotegemewa ni Atomic Voice. Unajua Atomic Voice?
Hebu tupe hiyo.
Habari yako? Mambo vipi? Unaisikia? Unaijua hiyo? Hiyo ni hatari hiyo. Hiyo Atomic Voice hata unajua wasanii wengi wanakasirika mpaka unakuta mtu anavua miwani, nikikamata nitakuua. Nini bro, tulia. Afu mimi nikasirika. Ulikuwa unaongea nini? Kuna siku nikikukamata. You see that the reaction? Kuna siku bro, mimi najua afu sitaki kusubiri kusifiwa. Najua mimi mwenyewe najua nitawaua mimi hawa.
Alafu unajijua kama unajua.
Si ndio hawa hawa? Si ndio hawa watatuua hawa.
Ndio. Tufungie kipindi kina nini ukijamaika kaka.
Yeah, well on, Russell for the universe is a ginger representer like a Baba Sign and all people because rumors escalating while leaders are faking a shift here. Lokoma TV, listen up the beat and the message, and this is a straight up man. We are taking yum yum like Andazi. Do not miss up Lokoma TV, pon the air, pon the street up, pon the YouTube, pon everywhere. Boom, I cut off you.